10 iliyopita.
Moyo wangu wa kuabudu Bwana,
Amazing sana.
Moyo wangu wa kuabudu Bwana.
Hatari sana. Hivyo jamani, tunaishi naye hapa kwa uzuri sana, na wimbo wetu mpya tunaye pia, tunaweza tukawapa kionjo kidogo cha wimbo wetu mpya.
Asante. Yaambie matatizo yako, Mungu ni mkubwa kuliko matatizo.
Yes.
Liambie jaribu lako, Mungu ni mkubwa kuliko jaribu. Waambie wanaokutisha, Mungu anatisha zaidi yao.
Hatari sana. Amazing.
Tatizo lako ni dogo kwa Mungu, Jaribu lako ni dogo kwa Mungu.
Ni kweli kabisa. Kabisa.
Jikumbushe kwa Paulo na Sila walipotupwa gerezani.
Yeah. Sawa.
Wacha tuishie hapo.
Bana, tunaye iko kwenye YouTube channel yake, tunaweza tukaendelea kubarikiwa naye. Martha Baraka amewapa ukweli. Nani yuko tayari kupoteza mikataba yake? Kisa jina Martha Baraka.
Kabisa.
Inaendelea, si ndio hivyo?
Kabisa, kabisa.
Maisha yanaendelea.
Kabisa.
Okay. Safi sana. Tuko naye na naamini kuna mambo mengi pia unatamani kuweza kuyajua kutoka kwake. Kwa uzuri sana. Nataka turudi nyuma. Edson Mwasabwite alipoingia Dar alikula tishu akijua ni chapati. Ni nini kitu kilikutoa ushamba ulipokanyaga ardhi ya Dar es Salaam? Mwasabwite alikula tishu akajua chapati.
Hili swali ni tata.
Sahani vya kikaratasi chapati.
Kilichonitia ushamba nilipofika Dar es Salaam.
Ushamba hapa mjini.
Nafikiri kwa haraka haraka ni kuona watu. Kuna siku nilikuwa nimetoka kwenye mkesha sehemu kuimba. Ilikuwa ni saa, sikuwa na gari, sina chochote, sina bajaji. Alafu natakiwa kurudi, nimetoka huko, ilikuwa ni saa 9 ya usiku.
Oh yes.
Sasa ikabidi mimi naona nitaendaje nyumbani. Nilikuwa naishi Kimara.
Okay.
Nibaki nisinzie pale kanisani mpaka asubuhi ndo nitapata usafiri. Sasa mimi naona watu wanatoka kwenye mkesha, najiuliza wote hawa na magari hawa watatembea saa 9 ya usiku. Baadaye nikiwa nimekaa pale, dada mmoja akaniambia, mtumishi, si ushamaliza kuhudumu, sasa tukaondoka. Kwani unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Kimara. Na mimi naelekea Tabata, twende saa 9 ya usiku.
Usiku kwenu.
Sasa Babasi hapo.
Hatari sana.
Tukatembea kutoka pale tunafika yani maisha yanaendelea. Barabarani kuna watu, matani mwanga.
Sawa,
Mimi nimetoka zangu Mbeya nimeenda kwenye mkesha sehemu. Alafu daladala zipo. Saa 9 ya usiku. Mbezi, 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 nikaingia na nyumbani nikafika.
Wow.
Nikasema hii kweli da.
Hii inaweza kuwa imewabeba wengi. Hiyo ilikutoa wewe ushamba itakuwa imewabeba wengi sana.
Kabisa.
Saa 9 unasema usiku.
Saa 9 kwetu kuna tisha, ni giza.
Hatari sana. Yote kwa yote, Mungu ni mwema, tunaendelea na maisha.
Kabisa kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Una baby boy, baby girl sasa hivi?
Wote ni wa kike.
Wote ni wa kike.
Yeah.
Okay, na sasa hivi mdogo huyu ambaye unamnyonyesha ana umri gani?
Ana mwaka mmoja miezi kidogo hivi.
Ana mwaka Wow, amazing sana. Mungu ni mwema.
Kabisa.
Na ukimwangalia mtoto wa kwanza unaona uimbaji ndani yake? Unauona?
Kabisa. Na ameshaanza.
Safi
Yaani ikizidi ni miezi 4 atakuwa ameshatoa wimbo wa kwake.
Safi.
Ataanza kuja ruti za kumtafuta Boni.
Muhimu sana. Inapendeza sana. Sema kadri miaka inavyoenda mmekuwa waimbaji, mnakuwa wachungaji.
Ni kweli.
Ni sauti ya Mungu inasema na nyinyi.
Inaweza kuwa ni sauti ya Mungu.
Okay.
Maana siwezi kuwasemea. Lakini pia inaweza kuwa unapokifanya kitu kwa muda mrefu, inakuja roho ndani automatically ambayo inakufanya, yani unaona Magupa sasa hivi ni mtangazaji.
Ndio.
Nina miaka 10 inaisha, mimi nahojiwa na Magupa. Sasa inafika mahali, yani Magupa utangazaji ni maisha yake, ni kama chakula.
Ni kweli kabisa.
Yani ni kama chakula. Kwa sababu huwa nina uzoefu ninapokuona kwenye kipindi, yani hauna stress. Yani ni kama chakula.
Yani kweli.
Yani hata usiku ukinipigia simu unanihoji ni kama, yani ni kama mtu akikugusa tu hivi. Ndugu mtazamaji tayari uko pale. So maisha ya uimbaji, Wanahubiri ili kuwaleta watu kanisani, kuwaleta watu kwa Yesu. Inafika mahali anatengamana ile huduma kiwango ambacho anatamani tu akae pamoja au anawachunga pia watu.
Sawa.
Kwa hiyo inaweza ikawa kuna wito ndani au ikawa amefanya kwa muda mrefu kiwango ambacho anasikia amani akikaa na watu pia akawachunga.
Okay. Sasa kuna watu wanawapenda nyinyi kwenye eneo la kuimba. Mnapokuwa wachungaji wanawamisi sasa.
Uko sahihi.
Kwenye maeneo fulani kwa sababu uko busy na kanisa lako.
Ni kweli. Kwa mfano kama mimi upande wangu labda tu niseme labda mtu tu ajitahidi kwamba kama yuko